Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Karibu tena katika makala zetu ambazo umezizoea zinaitwa This is Tujadiliane, na leo uko nami Anko Mijadala. E bwana, leo mimi ambacho nahitaji tujadili ni kitu kimoja ambacho mimi kinanishangaza sana. Ndugu yangu, wewe una mwanamke vizuri kabisa, au wewe mwanamke umeolewa, una mume kabisa, lakini cha kuja kushangaa, wewe mwanaume au wewe mwanamke, pengine labda kuna mwanafunzi mwenzio ambaye kipindi hicho wakati bado mnasoma ulikuwa ni mwanafunzi, mlisoma pamoja na yeye, hatimaye ukaja kusikia kwamba yeye amepata kazi, na hatimaye baada ya kusikia kwamba yeye amepata kazi, hapo hapo kumbuka una mume na watoto au una mke na watoto, unaanza kumtamani yule mwanafunzi ambaye ulisoma naye. Kipindi hicho mlikuwa katika uchumba wa kishule shule, pengine ni shule ya msingi au sekondari, kitu kama hicho. Lakini kwa nini, yani unakuwaje na ujasiri wa kumsaliti mke wako au kutokuwa na mawazo na mke wako? Hatimaye yale mawazo yanakuja yanahamia moja kwa moja kwa huyu mwanafunzi ambaye umesoma naye, ulisoma naye. Ndugu zangu, naomba hapa tuelewane vizuri. Kwa nini mtu unakuwa na tamaa ya kimaisha, tamaa ya kusikia kwamba mwenzio kafanikiwa, tayari amekuwa na maisha, ndo unaanza kumtamani? Kipindi hicho wakati mko shuleni, baada ya kumaliza shule, kwa nini usingekaa unamtafuta? Hata kama abadilishe namba mara ngapi, wewe mtafute, si ulikuwa unampenda? Sasa inakuwaje leo hii unakuja kusikia kwamba fulani bwana uliosoma naye sasa hivi ni mtu fulani tayari. Mwisho wa siku unaanza kuwa na kale ka tamaa tamaa. Wewe una mume au wewe una mke, hatimaye unaanza kuwa tena na tamaa na watu wengine, kisa tu umeshasikia kwamba yule uliyesoma naye sasa hivi yuko namna hii. Kwanza ndugu watazamaji, naomba tujuzane jambo moja. Hivi kwanza unaanzaje kuwa na tamaa hali ya kwamba una mume au una mke, unatamani watu wengine? Hii kitu inaanzia wapi? Huu si ni ushetani huu? Basi baada ya kuzungumza maneno kama haya, mimi nahitaji tuweze kujadiliana hili swala. Ninyi mnalichukuliaje hizi tamaa za kiaina, hali ya kwamba wewe una mke, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke, basi una mume, lakini mwisho wa siku una watoto kabisa, mmezaa pamoja na mwenzio, lakini mwisho wa siku unaanza kupeleka yani tamaa, yani zinakuwaka mihemko kwa ajili ya mtu mwingine. Yani hii kitu inatoka wapi? Na kwa nini hiyo mihemko inawaka? Kama Ungekuwa unampenda, kwa nini msingetafutana zamani? Huyu mke wako ambaye uko naye, uliozaa naye, wewe mwanaume au wewe mwanamke, huyu mwanaume ambaye uko naye ulienda kwake ukiwa haumtaki. Basi baada ya kuzungumza maneno kama haya, mimi ni Anko Mijadala. Unaweza moja kwa moja ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania, au moja kwa moja ukatutumia arafa yako au normal text kupitia nambari ya simu 0752 73 25 15, 0752 73 25 15, au katutumia moja kwa moja arafa yako hapa hapa kwenye kituo chetu cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tutauona tutaona komenti yako. Endelea kutukomentia, subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho kitakachokuwa kinatokea hapa. Ni mimi Anko Mijadala kutoka hapa channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa, mpaka hapo katika kipindi kingine au makala nyingine za This is Tujadiliane. Kwa heri kwa sasa.
This is Tujadiliane. Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.